Karibuni katika chaneli yetu ya Super Tanza Media. Leo tunakuletea kipindi maalum kwa ajili ya kuzungumzia juu ya swala la uchaguzi unaoendelea na namna ambavyo vijana na watu mbalimbali wamejitokeza katika kuchukua fomu za kugombea ubunge. Leo nitakuwa na wageni wangu wawili kutoka chuo cha Muslim University of Morogoro. Nitakuwa na Bwana Shabani na nitakuwa na Bwana Abasi kumradhi, pamoja na Bwana Nasri ambao ni wanafunzi wa kitivo cha sheria katika chuo cha Muslim University Morogoro. Kwa hiyo habarini,
Sawa sawa.
karibuni sana, na leo tunafurahi sana kuwa pamoja na nyinyi, lakini kuna mambo kadha wa kadha tunaweza tukashirikiana katika kutoa mchango wenu kama vijana katika taifa letu hili ambalo ni la kidemokrasia na liko katika misingi ya uhuru na haki.
Umpe sauti.
Lakini kuna jambo ambalo tungependa kufahamu kwanza, kwa majina mngeweza kujitambulisha ili tuweze kufahamiana, tukianza na kaka hapa.
Mimi bana naitwa Abasa Khalifa, mwanafunzi wa Muslim University of Morogoro, kitivo cha sheria na sharia mwaka wa pili.
Shukrani kaka pale,
Kwa jina naitwa Nasri Fadhil Hamis, ni mwanafunzi wa sheria na sharia Muslim University, Muslim University mwaka wa pili.
shukrani. Sasa kwenda kutokana na muda, nadhani tuna kama nusu saa katika kujadili swala ambalo liko usoni kwetu hapa katika hichi kipindi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba. Je, ninyi kama vijana hususan katika swala la kisheria na hususan kama wanajamii na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnaonaje swala zima na mustakabali katika ishu za kisiasa jinsi inavyokwenda, na tunaona changamoto zimejitokeza, wagombea wengi wamejitokeza katika awamu hii tofauti na kipindi kilichopita. Mnalichukuliaje hili jambo au mnalizungumziaje kutokana na misingi ya kisiasa na misingi ya haki na usawa?
Tukianza na ishu ya upatikanaji kwanza wa uongozi, ni kwamba lazima wawepo wapiga kura na wawepo watu ambao wanachaguliwa, lakini jambo hili limekuwa ni ishu ya kitamaduni zaidi. Kwa hiyo huwezi ukalianzia hapo hapo kwamba mwaka 2020 Oktoba wanachaguliwa. Kwanza tulikuwa na uongozi mwanzoni, baada ya kupata uhuru kuwa jamhuri, tukawa na waziri mkuu Mheshimiwa Mwalimu Nyerere, na Mwalimu Nyerere akahudumu kwa muda wa kipindi cha zaidi ya miaka 20. Baadaye ndio tukaanza huu utaratibu wa kuchaguana kwa miaka mitano mitano au 10, anaondoka mtu mwingine, anakuja mtu mwingine. Sasa lazima uanzie huku mbali kwanza, lakini tuki attempt swali kwamba kwa nini kumekuwa na viongozi wengi wanaohitaji kuchaguliwa, kwa maana ya wale nominees ambazo wanataka kuchaguliwa, bana, mimi nataka posti ya udiwani, mimi nataka posti ya ubunge, mimi nataka posti ya kuwa rais. Kwanza hizi ni posti ambazo zipo kikatiba na kisheria. Kwa mfano ukija ibara ya 33 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano utaona kutakuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye kimsingi anachaguliwa na watu.
Sawa sawa.
Majukumu yake kwamba ni kiongozi wa taifa, ni kiongozi wa taifa, mimi ni kiongozi wa serikali na amiri jeshi. Lakini Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linajumuisha wabunge lakini pia rais. Kwa maana hizi ni nafasi ambazo zinahitaji watu. Sasa kujibu swali kwamba kwa nini wamekuwa wengi tofauti na kipindi cha nyuma, zipo nadharia mbalimbali. Kundi la kwanza wanasema ni jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Magufuli ametimiza majukumu yake, kwa maana ameamsha ile hamasa ya watu kwamba tunataka tulijenge taifa la namna hii, watu ambao watafanya kazi lakini watatimiza majukumu yao kisheria kwa nafasi hizo. Lakini wapo ambao wanasema mchakato hasa, kwa sababu ukiangalia katika hivi vyama vyote, vyama vya siasa, Chama cha Mapinduzi peke yake ndo ule mchakato yani umeteka ile attention ya taifa.
Ndio.
Kwa wapo ambao wanasema kwamba tunao namba kubwa katika nani kwa sababu ya kubadilika kwa ule mfumo, kwamba huku chini tunakuwa na watu ambao ni watu watatu watapelekwa halmashauri kuu, lakini hawa watu watatu watapigiwa kura na wajumbe, lakini hii process yote ni 40% ya maamuzi, 60% ya maamuzi ipo juu, kitu ambacho kilikuwa ni kipya kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sababu mbili, kwanza ni kwa sababu hizi nafasi zinahitaji watu, lakini mbili ni kwa sababu kubadilishwa kwa huu mfumo ambao umeongeza mwamsho katika jamii kwamba haki inaweza ikapatikana, tofauti na mwanzoni kwamba Watu baadhi wachache wanaweza wakatumia mamlaka yao ya kifedha, jina, wakachaguliwa, kwamba tunayo imani sasa kupitia labda kwenye Chama cha Mapinduzi kwamba mtu yoyote ambaye mwenye sifa, kwa maana ya kwamba elimu au ile jinsi ya kuyajua matatizo na kuyashughulikia, kwenda kuyatetea hayo maamuzi na kufanyia mchakato kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kwa nafasi ya udiwani au kwa nafasi ya urais. Asante.
Shukrani sana. Na nikirudi kwa kiongozi hapa Bwana Nasri, kutokana na maelezo ya Bwana Abbas, nilitaka kujua wewe kwa mtazamo wako katika hii nafasi ya ubunge tofauti na rais, ambapo tunaona nafasi ya rais kidogo imekuwa na changamoto au imekuwa ya kipekee kinamna fulani, kwa sababu tumeona hakuna mtu mwingine aliyechukua fomu ya kugombea urais zaidi ya rais, zaidi ya Mheshimiwa Magufuli ili kuendeleza. Wewe unalionaje swala hilo ukililinganisha na swala la wabunge katika mchakato huu?
Kwanza kabisa mimi napenda kusema Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa kidemokrasi, ambapo ukizungumzia nchi inaongozwa kidemokrasi, nchi ambayo inaongozwa kidemokrasi lazima iwe na free and fair election, iwe na uchaguzi huru. Kile kitendo cha wabunge kujitokeza kwenda kuchukua fomu za kuomba ubunge, maanake hiyo inawakilisha kwamba hapa kuna free and fair election na demokrasi, kwa sababu kuna baadhi ya nchi ama kuna baadhi ya sehemu ambapo mbunge anayetaka kuoka nia ama kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya apigiwe kura ili aibuke mbunge, kuna baadhi ya nchi inakosa kwa kura. Kwa hiyo ni fursa pekee ambapo Tanzania ni nchi ambayo inaonyesha kuna demokrasia ya wazi kabisa, endapo demokrasia hiyo inaruhusu wananchi ambaye anataka kugombea ama kuweka nia ya ubunge. Pia hamasa nyingine ni kwamba wabunge wanataka kuleta mabadiliko ambao mabadiliko tayari yameshaanza na Mheshimiwa Magufuli, lakini wao wanataka kuleta mabadiliko ama kuendeleza yale mabadiliko ambayo yanayowekwa na Rais Magufuli. Sababu pia nyingine tunajua kwamba wabunge ni wawakilishi wa wananchi ama wananchi. Mbunge anayetoka Kinondoni, mbunge anatoka jimbo la Kinondoni, inamaanisha kwamba yule mbunge atakuwa anawakilisha wananchi wake wa Kinondoni. Mbunge anatoka katika jimbo la Ukonga, inamaanisha kwamba huyu ni mbunge atakuwa anawakilisha jimbo la Ukonga. Kwa hiyo ni fursa ambayo watu wanapewa kusimama kama wabunge ama viongozi wa watu ambao walikuwa chini ambao ni wananchi, kuwakilisha matatizo yao, changamoto, pia hata kutoa pongezi kwa serikali. Kwa hiyo hii ni sababu mbalimbali ambazo zinazopelekea kwamba wabunge ama wagombea wabunge wawe wengi kipindi hiki hapa.
Shukrani sana. Kabla sijaondoka, kuna swala amesema uchaguzi wa uhuru na haki, na limefanya watu kuchukua fomu za ubunge kuwa wengi. Unalichukuliaje kwa rais? Kumekuwa na ukakasi kidogo, tunaona katika ishu ya rais imeleta ukakasi. Hili jambo unalichukuliaje kama mwanasheria? Lakini kama tukiangalia, tukirejelea vyama vingine, tunaona kama Chadema kulikuwa na watiania wengi tofauti na wabunge, lakini huku tunaona wabunge ni wengi tofauti na urais. Unahisi kuna mtu ameshikilia makali na kupelekea kutia hofu katika chama?
Yes, kwanza kwa kuongezea katika nyongeza ya kuhusiana na posti ya ubunge, majibu yanaweza yakawa, majibu rahisi yanaweza yakawa ni kwenye ibara ya 67 ibara ndogo ya kwanza paragraph A, kwamba na B ambayo inatoa sifa mbili tu, kwamba mtu yoyote ambaye anaweza kugombea ubunge ni yule ambaye amefikisha umri wa miaka 21, lakini anaweza kusoma na kuandika, kusoma na kuandika Kiingereza au Kiswahili, sawa, lakini awe ni member wa any political party, chama cha siasa. Kwa hiyo majibu rahisi yanaweza yakawa hapa, japokuwa tunaweza tukawa na lakini kwenye kujibu kwamba ukakasi hasa kwa sababu mimi sipendi tuliweke swala hili hasa katika nadharia kujadili siasa za Chama cha Mapinduzi, lakini tuangalie kwa maana pana ya kwamba Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, kwa sababu pia Chadema wanatoa kina Lazaro Nyalandu, wamechukua fomu akina Mchungaji Msigwa na ndugu yetu huyu katika masuala ya sheria Tundu Antipas Mughwai Lissu.
Ya, sawa.
Kwenye Chama cha Mapinduzi tukijadili hivyo, kwa akili yangu, kwa jinsi ambavyo naona ni kwamba tulikuwa na marais huku nyuma, lakini huyu Rais Magufuli kidogo amekuwa ni rais wa ajabu kidogo kwa jinsi ambavyo amebadilisha nadharia za taifa.
Kwanza samahani, neno ajabu umelitumia katika mantiki
Ajabu kwa maana ya jinsi ambavyo anatimiza majukumu yake na jinsi ambavyo alivyobadilisha nadharia za kufikiri na kutekeleza haya majukumu, kwamba sheria zipo tayari zinasema rushwa ni Ni jambo ambalo si la kiungwana lipingwe, lakini utekelezaji, kwa sababu sheria na implication ni vitu viwili tofauti.
majukumu yake.
Tunaweza tukawa na sheria lakini haifanyiwi kazi. Mheshimiwa Magufuli amebadilisha kidogo inadha kwamba tuna sheria lakini pia zifanyiwe kazi. Moja. Lakini tunawapima viongozi kwa namna kwenye zile kanuni ya thoughts kwamba strengths, weakness, other alternatives na threats. Hapa kwenye other alternative, Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu ambaye analiona tatizo lakini anakuwa na njia zaidi ya moja ya kulisolve tatizo. Kwa mfano nitakukumbusha issue ya corona ilivyokuja. Lakini mheshimiwa jinsi alivyolibeba lile tatizo mpaka sasa hivi, yani imeonekana, naweza kufananisha na kama ni mchezaji ambaye mpira ni kazi ngumu, lakini jinsi anavyocheza ule mpira, wewe ambao ni mtazamaji ambao ufahamu unaweza ukaona kama ni issue rahisi. Miradi mikubwa kama Siglage, reli, sawa, maji, na jinsi ambavyo amebeba nadharia ya maendeleo kwamba maendeleo ni lazima uwe na afya, elimu na miundombinu. Jinsi alivyopambana kuleta haya maendeleo katika nadharia hizo tatu kwamba elimu, afya na miundombinu. Miundombinu kupatikana kwa Terminal 3, mabarabara kila sehemu. Kwa hiyo nadhani hivi vitu vitatu, hivi vitu vitatu na hiyo nilosema kutafuta kuchanganua matatizo kwa njia zaidi ya moja. Hii imesababisha kwamba hata sasa wale ambao ni wana CCM kuona kwamba kwa nini Magufuli asimalizie hii miaka 5. Kwa hiyo nadhani kila mmoja labda amepata aibu katika nafsi kwamba bwana, naweza kweli nikatimiza majukumu kama ambavyo anatimiza, lakini kwa nini asimalize kama walivyomaliza marais wengine? Kwa hiyo niseme kwa nafasi ya CCM hatuwezi kuita hata ukakasi, lakini tunaweza tukasema tu kwamba kwa nafasi ile ya president Magufuli kwa chama chake cha Chama cha Mapinduzi alikuwa anastahili sana kuhudumu tena kwa kipindi hichi ambacho kimebakia kisheria.
Shukran. Tumeona vijana wengi sana kutoka vyama vya upinzani hasa Chadema wakiingia kwa wingi wa hali ya juu sana katika Chama cha Mapinduzi na wameweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kutaka kugombea ubunge, na wengi tumeona wanatemwa, ni wachache sana, kama ni wabunge wachache sana ambao walitoka upinzani wakapata nafasi.
Ndio. Ndio.
Unaona hili linaweka taswira gani katika chama baada ya wabunge hawa kutokupita? Je, inaweza ikaathiri mlengo wa chama?
Kwanza kabisa nilikuwa nataka nizungumzie hapo wabunge kutoka katika chama chao halisia cha mwanzo kuhama kutoka katika chama hicho kwenda katika chama kingine. Unaambiwa siku zote kuna mtu anapofanya vizuri inabidi umpongeze. Na kumpongeza kuna design nyingi ama kuna njia mbalimbali za kumpongeza. Aidha upo mbali lakini unamtumia salamu, hongera sana kwa kufanya jambo zuri. Lakini mwingine anaamua kutoka kule alipokuwa mbali, anasogea karibu ili ampe pongezi yake kwa karibu zaidi. Kwa kile kitendo cha kutoka wabunge kutoka katika vyama mbalimbali kwenda katika chama cha CCM na kwenda kugombea nafasi ya uongozi, basi huko ni njia mojawapo ya kumpongeza kiongozi ambaye anatawala chama cha CCM ambaye amesema kama rais na wale wawakilishi wake wote ambao wanafanya kazi nzuri.
Sawa.
Kwa hiyo iko kitendo kwa kutoka Chadema, kutoka katika vyama vingine tofauti na CCM, kiukweli kwanza kile chama kilichotoka yule mgombea ama mtu ambaye anahusika na iko chama, kiasi fulani kile chama kimeathirika. Lakini pale anapokwenda katika chama cha CCM, basi anaenda kukitia nguvu na kukifanya chama cha CCM kizidi kuwa na makali, kizidi kung'aa. Kwa sababu unapotoka mbunge au mtu ambaye mwakilishi kutoka katika chama kingine kwenda CCM na akagombea ubunge, anakipa kile CCM anaipa mwanga kwamba wananchi wazidi kukitazama CCM kinafanya mambo gani ya ajabu au mambo gani mazuri ambayo yanawavutia baadhi ya wapinzani kutoka katika vyama vyao na kwenda katika chama kingine.
Kwa hiyo unaashiria kutokana na utendaji bora wa Mheshimiwa Magufuli uliwatia hofu wapinzani, hivyo wakaamua kwenda upande wa pili kwa ajili ya kumpa pongezi. Na kama ndo hivyo, unaweza kuniambia kwamba siasa yetu haijakomaa, kwamba watu hawana ile thought, kwamba ile principle wanakosa alternative way of solving dispute, yani migogoro au matatizo au challenges zinazo.
Cha kwanza mimi nataka kusema hivi, sisi kwenye masuala ya siasa si kama haijakomaa, imekomaa. Kwa maana tunaona kuna masuala ya election, kuna masuala ya uchaguzi, kuna masuala mbalimbali ambapo yanahusiana na masuala ya siasa. Lakini kitendo cha kuhama kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine si kwamba hawa watu Wameona sisi tutashindwa, yani wamekuwa kama vile wadhaifu. Hapana, ni ile hali tu kuona huyu mtu anafanya vizuri, basi inabidi tumsapoti. Kwa mfano sasa hivi si wa Tanzania tuna mchezaji anaitwa Mbwana Samatta anacheza nje Aston Villa, lakini Watanzania wote tunainuka, tunasimama, tunamuombea, tunamsapoti kutokana na yale mazuri yake anafanya nini, anayoyafanya. Lakini pia rais wetu Mheshimiwa Magufuli anafanya mazuri, kwa tunaweka nje masuala ya siasa, tuweka nje masuala ya vyama, tunainuka wote na tunamsapoti. Kwa wale wanaotoka katika vyama vingine, kuingia katika CCM, ni njia mojawapo ya kwenda kumsapoti, yani kumpa support rais wetu Magufuli ili azidi kuchapa kazi.
Sawa sawa, shukrani. Kwa kumalizia, ningeomba kila mmoja atoe mtazamo wake juu ya uchaguzi ulio mbele yetu mwezi wa 10 tarehe 25. Unauchukuliaje uchaguzi ule na unadhani katika milengo ya kisiasa na kama mwanasheria pia mwanasiasa ambaye unachipukia, unalichukuliaje jambo hili katika uchaguzi unaokuja? Unahisi kutakuwa na hali tofauti sana na asilimia zinaweza zikapishana kwa kiasi gani? Naomba nianze na upande wa kulia.
Sitaki kuwa pweza wa Ujerumani, lakini nadhani utakuwa ni uchaguzi ambao utajipambanua kwenye sera, na kwa sababu yani watu watajikita kwenye nitafanya nini kwa kipindi, kwa sababu tumeona kwamba tulikuwa na uchaguzi ambao mimi kwa age yangu ni uchaguzi ambao nimeuona nika nini huu uchaguzi wa mwaka 2015, kwa maana jinsi ambavyo vyama pinzani vilijiunga vikapambana na Chama cha Mapinduzi, chama kikongwe.
Sawa.
Ule uchaguzi kidogo ulikuwa. Kwa hiyo kama wapinzani watafanya vile, tunaweza tukaona kwamba ile masi na nini mitetemeko ikawa ni mikubwa, kwa maana ya kushindana kwa hoja, kupata wapiga kura wengi, vitu kama hivyo. Lakini utakuwa ni uchaguzi ambao kwa jinsi ambavyo nadhani utakuwa ni wa kushindana kwa hoja, na wale ambao wana deserve hiyo nafasi Watanzania, kwa sababu pia level ya elimu imekuwa, watapambanua kwamba sisi tunataka hichi kwa sababu hichi hatuna. Moja. Lakini mbili, ni kupata ile maana halisi ya kuwa na vyama vingi kwa maana ya demokrasia, kwamba tutachagua kutokana na jinsi ambavyo tunaona kwamba huyu anauzika kushinda huyu, huyu anaweza kutekeleza kushinda huyu. Tutawapima wagombea wetu katika nafasi za udiwani na ubunge na hasa posti ya urais, kwamba huyu anaweza kufanya kushinda huyu, kwa maana ya kutimiza yale mahitaji ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa kwamba kwa kuzingatia afya, kwamba anaweza kutujengea mahospitali, akatuletea madawa, miundombinu, kwa maana anaweza kutuletea maji, mabarabara na vitu vingine, na kwa maana ya elimu kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu watapata mikopo, shule zitaongezeka, elimu itaendelea kuwa bure na vitu kama hivyo.
Shukrani sana. Kwa kumalizia, dakika moja.
Kwa mimi mtazamo wangu kwamba siasa ama masuala ya uchaguzi hapa ameshaanza katika mfumo wa demokrasia. Unajua hata mti unavyoanza kupandwa unaanzia katika mbegu, mbegu yenyewe inavyoota. Kwa hiyo tunaona kabisa hili shina limeanza kuota vizuri, especially katika masuala ya kisiasa, masuala ya kidemokrasia. Uchaguzi tangu ulivyoanza, tangu sasa hivi bado hujafikia uchaguzi mkuu. Tunaona kabisa kuna uchaguzi unafuata misingi ya kidemokrasia.
Sawa sawa.
Yani kila mgombea ni yupo huru kujitangaza, mimi nagombea, kuna free and fair election. Na katika masuala ya kisheria kuna right to be vote na right to be voted. Kuna haki ya kuchagua na haki ya kufanya ya kuchaguliwa. Kwa hiyo tunaona kabisa wale watu ambao wanataka kuchaguliwa wanaweka nia, wanajitokeza. Na sisi pia wananchi hatuzuiliwi kwenda kumchagua yule kiongozi ambaye tunamtaka. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba huu mti unaota vizuri. Kwa hiyo demokrasia imeanza tangu bado ipo chini kabisa mbegu mpaka inapoanza kuchipukia. Na tunaamini mti mpaka unapokuja kukauka mwishoni kabisa wa uchaguzi ambao ni 2020 ambao utakuwa uchaguzi mkuu, tutaona kabisa misingi ya demokrasia itazidi kutimia.
Shukrani sana, shukrani sana. Na penda kuwakaribisha tena katika kipindi kijacho, na mada yetu ijayo itakuwa ni kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi ambayo imejadiliwa na imekuwa ni changamoto sana katika wanasiasa wengi ambao wameweza kulizungumzia hili jambo.
Hivyo tunaomba usubscribe katika chaneli yetu, kushare na kulike. Ni mimi mtangazaji wako Sharif Hamis kutoka Muslim University of Morogoro. Karibuni na asanteni sana.